E bwana, Tanasha Donna Oketch amekuwa mmoja kati ya mabinti ambao wako vizuri sana, lakini pia ni mmoja kati ya mabinti ambao wameendelea kufanya vizuri sana katika mziki wake na kuhakikisha kwamba heshima ile ambayo ameweza kujipatia katika mziki wake basi inabaki pale pale na hakuna mtu yote ambaye atakuja na kuweza kumshusha wala na kuweza kumwambia chochote wala na kuweza kumpoteza juu ya kile kitu ambacho yeye amekuwa akikifanya. Lakini lazima uelewe tu kwamba moja kati ya vitu ambavyo Tanasha Donna Oketch amekuwa akizungumziwa sana basi ni kutokana na vile ambavyo yeye yupo katika relationship na Diamond Platnumz, ambapo kila mmoja anajua kabisa Diamond Platnumz ni mmoja kati ya mastaa wakubwa sana katika kipande hiki hapa cha Afrika. Na Diamond bwana ameweza kufanya a lot of things na ameweza kufanya mambo ambayo ni makubwa sana ambayo hakuna mtu yoyote ambaye ameweza kuyafikia kwa kipande hiki hapa cha East Africa. Heshima kubwa sana ambayo Diamond Platnumz ameendelea kuileta Afrika basi ndo ile ile ambayo Tanasha Donna Oketch pia ameendelea kuileta katika kipande kile pale cha Kenya. Kwa sasa hivi Tanasha Donna Oketch anaonekana ni best female artist in Kenya kutokana na vile ambavyo watu wengi wamekuwa wakimzungumzia sana na watu wamekuwa wakimu appreciate sana. Tumeona collaboration nyingi sana kwa upande wa Tanasha Donna Oketch, lakini pia tumeona vitu vingi sana ambavyo vimeweza kuhappen kwa upande wake. So kitu hicho hapo ni ishara kubwa sana, lakini pia ni moja kati ya vitu ambavyo ni vya kuzingatiwa sana kwa upande wa mwanadada kama Tanasha Donna Oketch, lakini pia kuweza kufanya vitu vikubwa sana. E bwana, Tanasha Donna Oketch tumeona wiki ago 201 03 zilizopita hizo wiki, tumeona aliweza kudondoka katika kipande hiki hapa cha Tanzania na watu wakaweza kuongea maneno mengi sana baada ya Tanasha Donna Oketch kuonekana kama vile wamerudiana kimahusiano na Diamond Platnumz Simba, na watu wakaanza ku create a lot of things na kusema vitu tofauti tofauti sana. Lakini bwana, ukweli unaendelea kuonekana kwamba Tanasha ni mmoja kati ya mabinti ambao ni kama vile tayari wameshapokelewa katika familia ya Diamond Platnumz Simba. Kwa nini nasema hivyo? Kuna vitu vingi sana ambavyo vimekuwa vikitokea kutokana na mapenzi ama mahusiano ya Diamond Platnumz, lakini pia na baby mamas wengine ukiondoa Tanasha Donna Oketch. So kwa sasa hivi inaonekana kabisa familia nzima ya Diamond Platnumz, lakini pia Diamond Platnumz mwenyewe pia ameweza kuganda, lakini pia kuconcentrate sana katika familia ya Tanasha Donna Oketch. Na kitu hicho hapo ndio kitu ambacho kimekuwa kikimfanya Tanasha Donna Oketch azidi kuwa na power, lakini pia aweze kuonekana kwamba ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakifanya vitu vikubwa sana, lakini pia vitu ambavyo vimekuwa na thamani kubwa sana ambayo ingeweza kumpelekea yeye akawa mmoja kati ya watu ambao wamekuwa na heshima kubwa sana. Mama Dangote ni mmoja kati ya watu ambao waliweza kuongea vitu vya msingi sana, na pia inaonekana kabisa kwamba Diamond Platnumz amekuwa akimpenda sana Naseeb Junior kuliko watoto wake wote. Sikiliza Mama Diamond Platnumz alivyoweza kusema baada ya vile ambavyo Diamond Platnumz alikwenda Kenya, Nairobi, na kuweza kukutana na Naseeb Junior, ambapo Mama Dangote aliweza kuweka ile gari ambayo iliandikwa KCK, yes, na kuweza kuandikwa 999K na kuweza kuandika caption ambayo ilikuwa inasema kwamba hivi: Tom Kaka sijui anajikuta nani. Umenielewa? Yani Tom Kaka sijui amekuwa akijikuta nani, alafu akaweka alama za kuuliza kama vile anauliza fancy kwamba Tom Kaka ikiwa ni Naseeb Junior ndo ambapo amekuwa akiitwa. Lakini akaendelea kusema kwamba lakini ukifanana na mwanao raha sana, ukiwa kama baba walai. E bwana, unaona the way ambavyo Mama Dangote ni mmoja kati ya watu ambao wamezidi kugongelea msumali vile ambavyo Diamond Platnumz amekuwa akijiona mwamba sana pindi tu pale ambapo angemuona Naseeb Junior, na pili ndi pale ambapo angeweza kumuona mtoto wake kama vile Almasi, lakini pia angeweza kumuona Naseeb Junior ni kitu cha thamani sana kwa upande wake. Na kitu hicho hapo ndio kitu ambacho pia Kimezidi kumpa heshima kubwa sana Tanasha Donna Oketch, lakini pia kimezidi kumpa first priority Tanasha Donna Oketch katika maisha ya Diamond Platnumz, na kila mtu sasa hivi amekuwa akikiri kabisa na kuonekana hakuna swala lolote ambalo kwa sasa hivi watu wengi wangeweza kuongea sana kutokana na vile ambavyo Tanasha Donna Oketch amekuwa akifanya, lakini pia kila kitu ambacho kimekuwa kikihappen kwa upande wake. So Tanasha Donna Oketch kwa sasa hivi ni mmoja kati ya watu ambao wanaonekana kabisa amekuwa mmoja kati ya watu ambao wanatakiwa waje katika maisha ya Diamond Platnumz, kwa sababu ni kama vile sasa kila kitu kimekuwa kikionekana kabisa kikiwa shwari, lakini pia kila mmoja akiendelea kumkubali Tanasha Donna Oketch in one way or another, kutokana na vile ambavyo Tanasha Donna Oketch ameweza kujijengea uaminifu mkubwa sana, lakini pia kuweza kuzaa chanda chema kwa upande wa Diamond Platnumz Simba. E bwana, sikwambie mtu, kuzaliwa mtoto ambaye umeweza kufanana naye, basi kitu hicho hapo kingeweza kukufanya uweze kumpenda mama ama mke ambaye ameweza kukuzalia mtoto huyo hapo, na kitu hicho hapo ndio kitu ambacho kimekuwa kikionekana day after day, na kila siku ambazo Naseeb Junior anazidi kukua, Diamond Platnumz anazidi kukubali kutokana na vile ambavyo Naseeb Junior yupo, na Diamond Platnumz anaonekana kabisa anazidi kuweka effort kubwa sana, lakini pia anazidi kuonekana ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakimpenda sana Naseeb Junior. So kitu hicho hapo ni kitu kikubwa sana kwa upande wake, na kila mtu amekuwa akisisitiza, lakini pia akionekana kabisa pia kukubali kila kitu ambacho kimekuwa kikihappen kwa upande wa Tanasha Donna Oketch, lakini pia kwa upande wa Diamond Platnumz. So Diamond Platnumz kwa sasa hivi ni kama vile ameweza kuhamisha majeshi yake yote na kuweza kwenda katika upande wa Tanasha Donna Oketch. E bwana, kipande kingine ni kama vile kinapata tabu sana, na hata mbea mmoja ambaye anajulikana kwa jina la Original East aliweza kusema kwamba usiombe Sandra bwana, kama mama mkwe wako akakuchukia, mbona utakoma? Kuna wenye watakumbushwa kila siku hawafanani na baba. E bana, pia inaonekana kabisa kitendo cha Bi Sandra kusema kwamba Diamond Platnumz na Tom Kaka wamekuwa wakifanana sana na inatia raha, inaonekana kama vile ni majungu kutoka kwa upande wa pili, na watu wengine wakimaanisha imekuwa kama vile wakipitiwa kina Hamisa Mobetto, lakini pia wakipitiwa kina Zari the Boss Lady. Hayo ni maoni, lakini pia ni the way ambavyo watu wamekuwa akiona vile ambavyo Mama Dangote amekuwa akionekana akiwa upande wa Naseeb Junior, lakini pia akiwa upande wa Tanasha Donna Oketch. E bwana, kitu hicho hapo kimekuwa kikileta ushawishi mkubwa sana, na watu wengi wamekuwa wakiamini kabisa kwamba kwa sasa hivi mapenzi yameweza kurudi kwa Tanasha Donna Oketch na Diamond Platnumz, wala hakuna kitu kingine tena, na kila mmoja akiamini kabisa kwamba Tanasha Donna Oketch kwa sasa hivi ni mmoja kati ya mabinti ambao wameweza kushikilia moyo wa Diamond Platnumz, lakini pia familia ya Diamond Platnumz ni moja kati ya watu ambao wamekuwa wakiendelea kusapoti vyema sana kila kitu ambacho kimekuwa kikiendelea kwa upande wa Tanasha Donna Oketch. Na Tanasha Donna Oketch anaonekana ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakifurahi sana kila kitu ambacho kimekuwa kikiendelea kwa upande wake yeye, lakini pia kwa upande wa mwanae Naseeb Junior. So ni congratulation kubwa sana kwa upande wa Tanasha Donna Oketch, na Tanasha Donna Oketch anaonekana ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa na nidhamu kubwa sana kwa upande wake. So bwana mtazamaji wangu, nikwambie tu kwamba una maoni gani kutokana na issue hii hapa ambayo imekuwa ikiendelea kati ya Diamond Platnumz, familia yake, lakini pia na Tanasha Donna Oketch na mwanae Naseeb Junior? Unaweza kudrop comment yako hapo chini, lakini pia usisahau kusubscribe, lakini pia kuweza kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata update zetu.